Hii ni TBC Habari. Wasomaji wako hii leo ni Grace Kingalame na Joseph Msami.
Na mtazamaji, na katika harakati za kampeni, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema hii leo kimewasilisha malalamiko dhidi ya mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM Jakaya Kikwete, kikimtuhumu mgombea huyo kuwa amekiuka mkataba wa gharama za uchaguzi uliosainiwa na vyama vyote vya siasa.
Wakati Chadema wakitoa malalamiko hayo, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM amesema chama chake kipo tayari kujibu malalamiko hayo. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Lea Mushi.
Akiwasili katika ofisi za msajili wa vyama vya siasa nchini, kaimu katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, John Mnyika, tayari kuwasilisha malalamiko ya chama chake dhidi ya mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Jakaya Mrisho Kikwete. Mnyika ameeleza kuwa malalamiko hayo yamegawanyika katika vipengele vikuu vitatu.
Mosi ni vitendo pamoja na maneno ya kutamka na kutenda kuhusiana na nyongeza ya mishahara ya wafanyakazi, kuongeza kinyemela kima cha chini kutoka 135,000 mpaka 235,000. Lakini la pili, kuna kauli ya Rais Kikwete ambayo aliitoa kama rais wa nchi akiwa katikati ya kampeni za chama cha CCM kuhusiana na kwamba anawaahidi watu wa Kagera kwamba atawapelekea meli mpya. Sasa anatoa kauli ndani ya kampeni za kisiasa, kauli zenye sura ya kiserikali, akitumia mamlaka ya kiserikali ambayo ni kinyume cha sheria kifungu nilichokitaja cha 21, lakini ni kinyume vile vile na kanuni za fedha za uchaguzi kipengele cha 18 na 19 cha kanuni husika. Lakini jambo la tatu ni kauli vile vile ya Rais Kikwete iliyoambatana na vitendo vya kwenye kampeni ya uchaguzi ambayo alizungumza kama vile ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa nafasi yake kama rais, lakini kwenye jukwaa la CCM akisema kwamba yeye na serikali watayachukua madeni yote ya Nyanza ambayo ni bilioni 5 na kwamba watayalipa. Sasa sheria hii inatamka bayana mambo yanayohusu ahadi za mali ama ahadi za fedha, kwamba zikifanywa katikati ya kampeni na wagombea ama watu wanaoshika nafasi za kiserikali zikilenga kuathiri maamuzi ya wapiga kura ni rushwa kwenye uchaguzi.
Wakati Mnyika akiwasilisha malalamiko hayo, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Yusuf Makamba kwa upande wake akatoa msimamo wa chama chake kuhusiana na swala hilo.
Wapeleke pingamizi, tutajibu, lakini nataka nikuambie Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mwajiri, na anachofanya ni kwamba tunaeleza tulioyafanya mwaka 2005, na moja ya mambo tuliyoyafanya katika utekelezaji wa ilani ni kwamba tutaongeza mishahara. Tunaongeza mishahara, wewe unapeleka pingamizi, hutaki wapate mishahara. Nani atakupigia kura? Unataka wafe? Hawana watoto, hawana matumbo. Sasa wapeleke, tutawajibu.
Katibu mkuu huyo wa CCM pia akatoa angalizo kwa Tume ya Uchaguzi ya Taifa juu ya kile anachodai kukiukwa kwa sheria ya maadili wakati wa uchaguzi kulikofanywa na wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo.
Mimi nataka niwasihi viongozi wenzangu, na hizi maneno ya kusema tunayo, lakini ili mradi wote tumetia saini makubaliano haya, basi tuongozwe na makubaliano haya, tuache kejeli, tuache tusi. Na hawa wenzetu wa Tume ya Uchaguzi, mimi matumaini yangu kwamba wasingoje mpaka twende tukalalamike, maana wenyewe wanasikia yanayotokea kwamba chama chochote kinachovuka taratibu hizi katika kampeni zake waambiwe kwamba hapana, nakiuka taratibu.
Kinachosubiriwa sasa ni kwa msajili wa vyama vya siasa nchini John Tendwa kupitia vielelezo vilivyowasilishwa na Chadema ili kujiridhisha iwapo malalamiko hayo ni ya halali au la. Lea Mushi, TBC1, Dar es Salaam.
Mgombea wa kiti cha urais kwa tiketi ya CUF Profesa Ibrahim Lipumba yuko mkoani Lindi akifanya kampeni zake, ambapo hii leo akiwa huko kusini amezungumzia namna fursa mbalimbali za uchumi zilizo katika mikoa hiyo zinavyoweza kutumiwa kuwainua wananchi kiuchumi.
Akiwa njiani kuelekea Kilwa Kivinje akitokea Ikwiriri wilayani Rufiji mkoani Pwani, Profesa Lipumba alilazimika kusimama mara kadhaa ili kuzungumza na wananchi waliojitokeza katika vitongoji vilivyo pembezoni mwa barabara kwa ajili ya kumsikiliza, ambapo hakusita kuzungumzia umuhimu wa kuboresha miundombinu ya mikoa hiyo. Noel Makalindile anaripoti.
Safari ya kusaka kura kwa wananchi wa Kusini wakati mwingine ilikuwa ngumu, lakini iliweza kuendelea. Profesa Lipumba alijikuta akisimamishwa mara kadhaa njiani na wafuasi wake ili azungumze nao. Kwanza ilikuwa katika kijiji cha Mhoro.
Haki sawa kwa nani? Haki wapenda haki. Muhoro ngangari. Muhoro mko katika bonde la Rufiji. Bonde la Rufiji lina utajiri mkubwa, lina vianzio vya kuweza kufua umeme ukatosheleza mahitaji yote ya Tanzania. Ni bonde ambalo linaweza kulisha zaidi ya watu milioni 40. Rubada imeanzishwa mwaka 1975. Sasa ni miaka 35 tangu Rubada kuanzishwa. Ukiuliza ni mradi gani wa Rubada uliokamilika wenye manufaa kwa wananchi wa Muhoro, kuna mradi wote umekamilika?
Ni Profesa Ibrahim Lipumba, mgombea urais kupitia CUF, akihitimisha ripoti ya mwandishi wetu Noel Makalindile kutoka Kilwa Kivinje.
Mtazamaji, tunasonga mbele na taarifa ya habari. Kampeni za uchaguzi mkuu zimeendelea kushika kasi katika maeneo mbalimbali nchini, ambapo mkoani Ruvuma wakili wa kujitegemea anayegombea ubunge kwa tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema katika jimbo la Songea mjini, Edson Mbogolo amezindua kampeni zake za uchaguzi, huku akiwaahidi wananchi wa jimbo hilo kuwa atatumia taaluma yake ya sheria kudai na kupigania haki na huduma za wananchi ambazo zimekosa mtetezi.
Mbogolo amesema anagombea kiti hicho kupitia vyama vya upinzani kwa mara ya tatu. Ametaja vipaumbele vyake 10 ambavyo anasema vimesababisha unyonge kwa wananchi wa manispaa ya Songea. Anataka kusimamia ili kuweza kufanikisha utekelezaji wake. Mwandishi wetu Gerson Msigwa ametuma taarifa ifuatayo.
Mwanzo wa kampeni za Chadema hapa Songea. Mgombea ubunge wa Songea mjini Edson Oswald Mbogolo katika safari hii ya tatu amekuja na vipaumbele vyake 10.
Tumbaku inazalishwa Songea, inaenda kusindikwa Morogoro na kuwapa ajira watu wa Morogoro badala ya watu wa Songea. Mimi nina uwezo wa kuwapa majibu na utata wa swala zima la mbolea ya ruzuku. Ahadi walizoahidiwa wananchi hazikutekelezwa. Badala ya mifuko miwili wakapewa mfuko moja, wakalazimishwa na Minjingu.
Mambo mengine anayoahidi kuwa atayafanyia kazi akichaguliwa kuwa mbunge wa Songea mjini ni kuhakikisha barabara mbovu zaidi zinapewa kipaumbele, utatuzi wa uhaba wa walimu na maabara katika shule za sekondari za kata, kujengwa masoko ya bidhaa za wakulima, kujenga stendi kuu ya Songea, zahanati, maji na kurejesha uwanja wa Majimaji mikononi mwa wananchi.
Wanawachuna kwa sime kama mbuzi wa sadaka.
Mwenyekiti wa Chadema mkoani hapa Joseph Fuime akatumia ufunguzi huo wa kampeni kueleza dhamira ya Chadema kufanya marekebisho ya katiba na manufaa yake kwa Watanzania.
Ewe kijana, ewe mzee, haya shime tufanye kazi. Enyi watu mlio masokoni, mliopo sehemu mbalimbali, fanyeni kazi tubadilishe taifa hili. Tuko nyuma. Wenzetu Kenya wameunda katiba mpya, wenzetu Zanzibar wameunda katiba mpya. Wanaangalia mbele, hawaangalii nyuma. Sisi tumezubaa, tumebaki hapa.
Ukichagua kiongozi mzuri, umechagua maisha mazuri. Asikudanganye mtu. Kuna watu wanapitisha propaganda kwamba hakuna chama cha siasa kinachoweza kufanya Mabadiliko ni uongo. Chadema 2010 Mwenyekiti, karibu.
Gerson Msigwa, TBC, Songea.
Wazee wanaosimamia mila, jadi na desturi katika wilaya za Rorya na Tarime mkoani Mara wamewataka wagombea ubunge na udiwani katika wilaya hizo kujiepusha na kampeni zinazolenga kuwagawa wananchi kwa misingi yoyote ile, ikiwemo koo za kikabila, mambo ambayo wamesema yanaweza kusababisha uvunjifu wa amani.
Wazee hao wanaoheshimika kwenye jamii pia wamewataka wananchi wanapokwenda kuhudhuria kwenye mikutano ya kampeni waache kubeba silaha za jadi kwa madai kwamba wanajilinda, na kutaka watakaobainika kufanya hivyo wakamatwe na kufikishwa katika vyombo vya dola ili kudhibiti vurugu zinazoweza kutokea wakati huu wa kuelekea kwenye uchaguzi mkuu. Richard Leo ana taarifa zaidi.
Ni mkutano huu wa kumnadi mgombea ubunge jimbo la Rorya Lameck Airo kupitia CCM unaofanyika kijiji cha Kogaja mpakani mwa Tanzania na Kenya. Mwita Gachuma ni mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa, anatumia hadhara hii kuonya kampeni za makundi.
Wanakuwa na hasira zao baada ya uchaguzi, wanataka wakihujumu chama, lakini lazima ujiulize, hata wakati wewe unahujumu kwamba wewe kweli ni muumini wa Chama cha Mapinduzi ama unahujumu kwa sababu wewe ni kibaraka tu ambaye umekuja kujibandika. Ukishajiuliza hilo swali na ukapata jibu lake linakutosha.
Kwa upande wao, wananchi wanazungumziaje swala zima la kuendesha kampeni za ustaarabu?
Ninachojua mimi, Tarime ni ndugu wote. Kwa hiyo waachane na mambo ya koo na tujenge, tuwe kama Tarime moja, tujenge Tarime moja na tuweke ushirikiano kwa pamoja. Kuhusu koo ni mambo ambayo kwa kweli hayaleti maana.
Kampeni yetu iendeshwe kwa staha, kwa uzuri kabisa, kwamba Watanzania unapokwenda kupiga kura ujue kwamba upige kura kwa amani, na kwamba masuala haya yanapima Watanzania kwamba tumekomaa kisiasa.
Wakati kampeni za CCM, Chadema na CUF zikiwa zimepamba moto, mabango yenye ujumbe, bendera za vyama vya siasa, vimbwanga navyo vinaonyesha kukomaa kwa demokrasia katika kampeni hizi.
Amekamatwa, ana haki ya kujieleza kama Mtanzania na apewe hiyo nafasi, na ana haki ya kuomba msaada wa kisheria.
Richard Leo, Kogaja, Mara.
Jumla ya wagombea urais wapatao 7 wamerejesha fomu za kuwania nafasi hiyo kwa ajili ya uchaguzi mkuu utakaofanyika kisiwani Zanzibar mwishoni mwa mwezi Oktoba mwaka huu.
Idadi hiyo imefikiwa hii leo baada ya wagombea watano kurejesha fomu hizo kwa nyakati tofauti katika ofisi za tume ya uchaguzi kutoka vyama vya TEDEA, NCCR Mageuzi, chama cha wakulima AFP, Jahazi Asilia, chama cha Mwamko wa Umma NRA.
Akipokea fomu hizo, mwenyekiti wa tume ya uchaguzi Zanzibar Khatibu Mwinchande amewataka wagombea hao kuendesha kampeni kwa kuzingatia sheria.
Ratiba mtuletee kama tulivyokubaliana mwanzo kwamba kwa ratiba za kampeni tukupangieni, tupange pamoja na nyinyi. Maana sisi tukupangieni, hatutaki kupangieni sisi, tukatupange pamoja na nyinyi namna gani mtatumia vyombo vya umma na forum nyingine za kufanyia kampeni zenu.
Wagombea wengine ambao wamekwisha rejesha fomu ni mgombea wa Chama cha Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein na mgombea wa chama cha Wananchi CUF Maalim Seif Sharif Hamad.
Mpaka sasa jumla ya wagombea 7 wamekwisha rejesha fomu na wanasubiri kuanza mchakato wa kampeni kwa ajili ya uchaguzi mwaka huu.
Vyama 8 vilijitokeza kuchukua fomu ya kuwania nafasi ya urais, ambacho chama hicho cha 8 ambacho ni Sauti ya Umma hakikuweza kurejesha fomu.